Sijamsikia Rayvanny kuwa na skendo kwa kweli. Mimi mfuatiliaji sana wa muziki. Wengine vipaji wanavitumia vibaya, wengine vipaji wanavitumia vizuri. Rayvanny ana kipaji kama nilichokuwa nacho mimi Msisiri. Maana mimi mjombangu alomwachia ziwa mama ndo alikuwa anatunga nyimbo za uhuru nchi kwa kupitia ngoma ya Mganda.
We.
Mkwavi bin Masai alikuwa jina lake la kiume anaitwa Mkwavi bini Masai Athmani Maulidi. Mkwavi bin Masai yeye anatunga nyimbo za uhuru, unakolala na mikunguni na kushinda kuna miroboto, Kabwela unanionea. Usinikumbushe mbali bwana.
Usisahau kufuatilia PTV Tanzania. Mahali hapa ndio mahali pekee sana ambapo utakutana na stori za kufurahisha, utakutana na stori za wasanii, stori za viongozi wa dini mbalimbali na mambo mengi tu. Subscribe PTV Tanzania, hakika hapa ni mahali sahihi ambapo hupaswi kuhangaika kwenda sehemu nyingine. Shout out.
Rayvanny kwa sasa ni mwanamuziki wa dunia, namna anavyokimbiza muziki. Rayvanny kwa sasa ni mwanamuziki wa dunia na anafanya vizuri. Nini ambacho mzee wangu mzee Msisiri unatamani kumwambia Rayvanny?
Hivyo hivyo naye nilikuwa namuona pale TikTok Connection walikuwa wanakuja pale kwa Dani wakati bado mdogo yeye, Malomboso, Tundamani, Kasimu Mganga, nilikuwa nawaona tu, lakini tabia sijamsikia Rayvanny kuwa na skendo kwa kweli. Mimi mfuatiliaji sana wa muziki. Unajua kuna vitu viwili, inaonekana Rayvanny ana kipaji kutoka kwa Mwenyezi Mungu, sijui umenielewa. Watu wote wenye vipaji kutoka kwa Mwenyezi Mungu, kama mmoja hapo kama Rayvanny, Konde Boy, jina lake si jina Rajabu, jina lake kamili Rajabu, Harmonize. Hawa wana vipaji. Wengine vipaji wanavitumia vibaya, wengine vipaji wanavitumia vizuri. Lakini kwa swali lako la Rayvanny sijaona baya. Sijaona baya kwa sababu inaonekana ana kipaji kutoka kwa Mwenyezi Mungu.
Ni boy.
Rayvanny Boy. Anaimba vizuri. Mimi si mtaalamu wa music, lakini nimepita kidogo Pamo Sound, Chuchu, kwa kusikia na kuona wanavyopiga magita, wanavyojifundisha kuimba. Rayvanny ana kipaji kama nilichokuwa nacho mimi Msisiri. Maana mimi mjombangu alomwachia ziwa mama ndo alikuwa anatunga nyimbo za uhuru nchi kwa kupitia ngoma ya Mganda.
We.
Mkwavi bin Masai alikuwa jina lake la kiume anaitwa Mkwavi bin Masai Athmani Maulidi. Mkwavi bin Masai yeye anatunga nyimbo za uhuru, unakolala na mikunguni na kushinda kuna miroboto, Kabwela unanionea. Usinikumbushe mbali bwana, tafadhali nitalia mimi mjomba wangu. Sasa sijajua mimi nimelisi kwa yule mtu au mimi na mimi Mungu tu. Maana yeye ndo alikuwa anaimba Baba Kabwela yuno, Mganda unapigwa, nyimbo anatunga yeye. Ni mjomba wangu, kazaliwa baba moja mama moja na mamangu mimi mzazi. Ananyonya yeye, ananyonya mamangu.
Tunga nyimbo za uhuru.
Wena kolala kuna mikunguni, kushinda kuna miroboto, alele ile Kabwela unanionea hivyo. Diamond mimi namkubali sana. Diamond mvumilivu, hata akitukanwa hajibu. Watu wasanii wote aliowapokea wanamsema, wanamtukana, wanamkimbia, lakini hasemi chochote. Nimemsikia anasema kwenye vyombo vya habari, Diamond ni muungwana. Sijui kazaliwa zaliwa vipi, maana inawezekana interview akaiona, lakini Diamond ni muungwana. Muungwana ni yule anayesemwa halafu yeye hajibu.
wala hakasiriki. Yule ndo muungwana. Sasa Diamond ni muungwana. Sasa sijui familia yake jinsi gani kazaliwa, akatoka kwenye familia za kiungwana au yeye mwenyewe tu roho yake ya kiungwana jinsi Mungu alivyomjalia. Hilo ndo silijui yeye. Diamond ni star ambaye amekamilika, anajua, ana pesa. Basi hao wengine tutasikia anasema analinga. Diamond ushasikia anajiblandi. Diamond anablandiwa na sisi tunaimpenda tu,
Sio yeye.
sio yeye. Yeye kidogo Alikiba, kidogo Alikiba, lakini hasa Diamond. Mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Si ndugu yangu, sina udugu naye, sina ukoo naye, mimi nauzigua na uzalamo, wala hata kwanza nimemuona miaka Diamond, nimemuona miaka mingi. Wakati huo sisi tunafanya mazoezi kwa Dani, ndio nilikuwa namuona pale, nilimuona siji mara mbili mara kwa MB Dogg, kwa Dani Kagera, ndio nilikuwa namuona pale anakuja mara moja moja. Basi sina mazoea naye na simjui kajifundisha wapi mziki, lakini ni muungwana, hatukani. Akitukana harudishi, hakasiriki. Yeye anafanya kazi zake za nyimbo, na akiwa kumsema mtu anamsema kwenye nyimbo. Utunzi ule upo, sijui unanielewa bwana. Ule ni utunzi, na anamwiga Mbaraka Mwinshehe. Diamond unamwiga Mbaraka Mwinshehe. Mbaraka Mwinshehe ukimsema anakutunga kwenye nyimbo. Au Mzee Chongo, Mwidini samani, Muhidin Ngurumo. Usimsemee vibaya mtu alokufa. Muhidin Ngurumo ukimkera anakurudishia kwenye nyimbo. Anatunga nyimbo, anaimba. Wengi kina Moshi William nini. Lakini kwa kipindi hiki kwa sababu hawa washakufa, Diamond aendelee hivi hivi, aendelee hivi hivi, Mungu atampokea vizuri siku ya kiama chake. Wasanii wote wa music ya kisasa Bongo Flava waige mfano wa Diamond, waige mfano wa Diamond,
Waige. Wasanii waliobaki waige kwa Bigi pale.
waige kwa Diamond tu basi. Mimi nafikiri mawazo yangu ni haya.
Usisahau kufuatilia PTV Tanzania. Mahali hapa ndio mahali pekee sana ambapo utakutana na stori za kufurahisha, utakutana na stori za wasanii, stori za viongozi wa dini mbalimbali na mambo mengi tu. Subscribe PTV Tanzania, hakika hapa ni mahali sahihi ambapo hupaswi kuhangaika kwenda sehemu nyingine. Shout out.